Senge na maikũlanya nthaithaa Ngai
Thank you. Asanteni kwa sababu ya wakati. Andũ aitũ mũrĩega. Nĩtwakena mũno, tunafurahi zaidi ndugu yetu Riggy G na Mama Dorcas na wote mapastors na bishops, my colleagues, and we have really today had it all. Kwa hivyo, kwa sababu wakati huu umeenda mno, sisi tumekuja kusema asante kwa Mwenyezi Mungu na kumuenzi ndugu yetu Riggy G. Kusema kweli, naomba tusimame tumpigie Riggy G makofi kwa sababu yeye ni njamba. Hata yale ameongea hapa imeonyesha kwamba yeye nadhani mahali Ruto hapo anajuta. Anajuta, na wahenga alisema majuto ni mjukuu. Tuketi. Nadhani mlikuwa mmeketi sana. Tumekuja pamoja na dada yetu Martha Karua, our chief guest. Nadhani leo umepatiwa jina ya Maitua Mrima. We are told mlikuwa na kikao na wazee wa kiama kiama, na hata sijui kama Njuri Ncheke Linturi walikuwepo, na kwa hivyo imepata sura mpya. Ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini sura kutoka hapa ni ushindi na hakuna kingine, hakuna shetani atadhubutu? Kwa hivyo mimi nathibitisha kwa roho safi kwamba tutashikamana. Tumeonyesha hapo awali roho ya kushikamana, na mimi nataka niwahakikishieni vile ndugu yangu Fred amesema, msiuziwe uoga. Don't even try to bet. Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Mheshimiwa Noah Wekesa at 90 years, na Mungu amekupa umri, hatutakusumbua sana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi, na tumekuja hapa Wamunyoro leo. And Wamunyoro, the so-called villager has become the true nationalist, the true patriot. Mama Dorcas, I want to congratulate you and to thank you for standing with this man. Continue to stand with him and the boys who have shown that family can stay together hata wakati wa shida kubwa kama hii ya impeachment. Yangu ni mawili nikamilishe, ndio mgeni wa heshima achukue usukani. Kesho tutatoa taarifa kusema kama yale yamezungumzwa na Oburu Odinga akiwa kule Migori kwamba wao wameshikamana kama serikali, wao ni part of blood based. Yaani hii ni muungano umeletwa pamoja na umwagikaji wa damu ya Wakenya, ya watoto wetu, watoto Gen Z. Kwanza, ikiwa hiyo ni hivyo, basi wae wakao upande huo na waachane na sisi tushikamane. Hata nilisahau kuwaleteeni salamu za ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nilikuwa na yeye jana asubuhi. Wangapi anakubali hizo salamu ya Uhuru Kenyatta? Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. And we wanted to know, ndugu Riggy G, na mimi nakuenzi na kushukuru kwa msimamo thabiti kuonyesha you have a big heart, a forgiving heart, na huo msimamo wa watu wetu kushikamana kama kitu kimoja. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima. Ya mwisho, Mliona tulipigwa picha sisi hapa, na leo picha imeongezeka kumwona ndugu yangu Maina Kamanda, ndugu yangu Kipruto Arap Kirwa, dada yangu Cecily, you are the ones who are not with us that time. Na wengine, who else was not there? I think the rest of us were there. Malala, you missed out, but I really admire your courage. I didn't know you have such a creative mind. Jamaa amejua Malala ni nini. Tunataka vijana wajue hiyo picha isiwasumbue. We are open. Sasa tumefungua mlango. Mtastaajabu, wa Kenya wengi hawataki kukaa kwa upande wa Kasongo. Wote wanasema RMG. Ati nini hiyo? Maana yake ni Ruto must. Sema RMG. Harambee! Harambee! Hata nilisema harambee zamani sana. I like this. Sasa hiyo, and when we say it, it's the freedom of worship, the freedom of association. In a few, vijana watakuwa kusherehekea mwaka moja tangu ya kuchinjwa kama kuku na serikali ambayo ilikuwa iwasaidie. We are going to announce a way forward, but we are going to incorporate the youth as well. And I'm sure my brother Riggy G agrees that we are going to do that so that the future, because we want to bequeath nchi hii kwa vijana majensi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutukaribisha. Nitoa kena mono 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 kabisa. Na mkitaka tuwakaribisheni Tseikuru ama huko Tseikuru huko pande.